Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Oktoba 29 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika vyama mgusa wa uchukuaji fomu NBS ya fafanua, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Profesa Shilvij amgusa rais udhamini ardhi, hatua kwa hatua vurugu klabu, jinsi Jangwani ilivyoingiza taifa hasara. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Wawekezaji kujadili kero za kodi, ujasiriamali, biashara kuwa lazima sekondari. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika baba adaiwa mahari baada ya mwanaye kutomzalia mumewe. Askofu Shoo ataja sifa za anayestahili kura uchaguzi serikali za mitaa. Mikoa mitatu ya nusurika mlipuko kipindupindu nchini, ukurasa wa 5, habari kwa undani zaidi. Mtuhumiwa kutishia kwa bastola atiwa mbaroni na polisi. Simbachawene akerwa na wakuu wa taasisi kuwafokea watumishi wenzao. Waziri atinga kijijini kukabili tembo wa korofi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika kiharusi tishio vifo ulemavu, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Dr. Mwinyi nitawajibu kwa vitendo. Wakulima korosho wavuna bilioni 71 mnada mmoja, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Tanzania yaishukuru IMF maendeleo ya nchi, ukurasa wa 8, habari kwa undani zaidi. TAMISEMI yashinda kesi uchaguzi serikali za mitaa. NBS yasema idadi waliojiandikisha ni sahihi, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Majaliwa anadi fursa za biashara kwa Urusi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 21. Leseni 105 madereva wa mabasi za fungiwa, ukurasa wa 19, habari kwa undani zaidi. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema aliyetishia kujeruhi kwa bastola da adakwa, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Othman ubunifu utumike kutangaza mji mkongwe. CCM yakoshwa na uamuzi wa Baraka Shamte. Mama Maria ashiriki mkutano wa kimataifa unaojadili afya. Imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima limeandika Rais Samia awakosha viongozi wa dini nchini. Rais Mwinyi achukizwa wapinzani kususia miradi, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Dr. Biteko aagiza umoja ubunifu kwa watendaji, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Majaliwa Tanzania pazuri kwa biashara. NBS idadi ya waliojiandikisha uchaguzi wa mitaa ni sahihi. Imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Majira limesema Tanga yaanika mageuzi yaliyofanywa na Samia. Majaliwa ateta na waziri wa uchumi wa Urusi. Polisi ya mnasa anayedaiwa kutishia kwa silaha da. TIC TRA kukutana wawekezaji na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Imeandika hivi gazeti la Majira. Gazeti Huru la kila siku. Waziri Dr. Pindi Chana tua Singida kutatua changamoto ya tembo, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga limeandika Dr. Biteko apiga chapuo ubunifu nishati. Majaliwa ateta na waziri wa Urusi. Uwekezaji mashirika ya umma wafikia trilioni 86. Bandari Mtwara yaendelea kupokea meli zinazoleta makasha matupu. Imeandika hivi gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Gazeti la Mwanahabari limeandika Majaliwa, Tanzania ni mahali pazuri kufanya biashara. Simbachawene hakerwa viongozi kuwafokea watumishi wa chini. TARURA Katavi yaboresha miundombinu ya barabara. Dr. Biteko ataka umoja, ushirikiano, ubunifu nishati. Serukamba abariki mafunzo ya madaktari. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Tanzania Leo, TAMISEMI ruksa kuratibu uchaguzi. Uwekezaji mashirika ya umma wafikia trilioni 86. Habari zaidi ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania, tume ya pamoja ushirikiano kiuchumi Tanzania na Urusi. Aliyeonyesha silaha hadharani na kujeruhi akamatwa. Ethiopia yatangaza Kuwa mwenyeji AFCON mwaka 2029. Imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania. Uzalendo Kwanza, Dr. Biteko ataka ubunifu sekta ya nishati. Gazeti la Taifa Tanzania ndilo ambalo lanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili.